Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kuna kitu kimoja ni kitu cha ajabu sana kuhusiana na tabia ya kupenda kusoma au tabia ya kusoma mara kwa mara. Hiki kitu nimekigundua mimi mwenyewe kwa kupitia mimi mwenyewe na hata kuona watu wengine ambao wana tabia za kusoma. Mara nyingi ili mtu aseme kitu ambacho kinaweza kikawashangaza watu au kuwashtua watu, kwa mfano vitu kama nukuu, yani quotes au takwimu, statistics, mara nyingi paka mtu labda asome sehemu, sawa, tena anasoma labda nukuu ya watu fulani waliopita, labda philosophers wa zamani au waandishi wa zamani waliandika kitu fulani kizuri, si ndio? Lakini sasa this is amazing, sikiliza. Mtu anayesoma kitabu mara kwa mara anaweza akatamka kitu kikawashangaza watu, lakini kitu hicho hajawahi kukisoma popote. That's amazing. Yani inatokea kwamba unaweza ukatamka kitu ambacho hujawahi kukisoma popote, lakini kitu hicho kikawashangaza watu, wakasema jamaa anafikiriaje kitu atakuwa akisoma wapi? Inaweza kuwa nukuu labda ya fulani, unasema tu, sometimes inatokea. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa sana wa kuhakikisha unasoma, na muda mzuri wa kusoma ni asubuhi. Kwa swali la msingi ni kwamba je, wewe unasoma kitu gani? Kwa sababu asubuhi wanasayansi wanatuambia lile saa moja kutoka mtu anapoamka linaitwa the golden hour. Why golden hour? Golden hour kwa sababu chochote utakachoingiza muda huo kina tend to stick, kinakaa kwenye akili yako na kinaweza kukaa siku nzima. Kwa hiyo hii ni trick nzuri hata kwa wanafunzi kujisomea asubuhi, kufanya revision asubuhi, kwa sababu ina maana yale mambo yakiingia hayatatoka. Kwa hiyo ukiwa ni utamaduni wako kusoma kila siku asubuhi, bila shaka hutakuwa to the most smart in your group, in your class, in your community. Mimi nimeanza siku yangu leo kwa kusoma Quran asubuhi baada ya salati al-fajr. Je, wewe umesoma kitabu gani? Unasoma nini leo hii? Tusome kwa sababu readers are leaders.